Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu katika kipindi maalum ambacho kipindi hiki kinazungumzia kuhusiana na mradi wa ndege wa Black Soldier Fly Zanzibar, ambapo mradi huu unahusika katika uzalishaji wa chakula cha kuku ambao unapewa lishe bora ambayo inamfanya kuku aweze kukua vizuri na kumpa utulivu zaidi katika kutaga mayai yaliyo bora zaidi. Na kwa siku ya leo niko na mwanadada ambaye atafafanua kuhusiana na mradi huu na kueleza ni jinsi gani wanatengeneza mradi huu hadi kufikia katika kuzalisha chakula kilicho bora zaidi cha kuku. Habari yako dada?
Habari ni nzuri, sijui za kwako.
Mimi niko poa. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Rema Salum, nipo nafanya kazi katika mradi huu ambao tunatengeneza miradi mbalimbali ikiwemo mradi huu wa kutengeneza vyakula vya ndege.
Tunapozungumzia ndege, unamaanisha ndege gani? Ndege wanaopaa ama ndege wao?
Hapa zaidi tunazungumzia programu yetu inahusiana na ndege ambao ni jamii ya kuku.
Sawa kabisa. Basi kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na huo mradi ambao ni mradi wa kuku ambao unawapa lishe iliyo bora zaidi. Kwanza kabisa, unahisi ni kwa nini jamii nyingi huwaboreshe utupaji wa takataka?
Karibu. Hii ni kwa sababu jamii nyingi hawana uelewa zaidi kuhusiana na kuboresha taka, yani namna ya kutunza taka. Unakuta mtu yani wanachanganya zile taka, unakuta taka ambazo zinapaswa ziwekwe kwenye gardening zinawekwa pamoja na taka ambazo zinatokana na mabaki ya machakula au mizoga, pasipo kuelewa kwamba mizoga na mabaki ya vyakula unaweza ukaitengenezea sehemu maalum ukaiweka na vikatupatia nutrition nzuri katika yani I mean vyakula vya kuku. Yeah.
Katika sehemu ambayo hiyo ambayo mnasema wanatengenezea au mazalia, kuna jina lake maalum ama ni sehemu kama sehemu ambayo inatengenezwa ili tu mtu amefika na taka zake azichukua akaziweke pembeni?
Sisi katika eneo letu hili tupo na sehemu maalum ambayo tunaita kikaboni, lakini kwa majumbani kama wao unaweza ukatengeneza tu sehemu maalum, labda ukatenga sehemu maalum kwamba hapa nataka niwekee mazalia ya food ama mizoga maalum, lakini kwa kikaboni chetu hiki sisi tunaita kikaboni.
Kwa hiyo ni taka gani na gani ambazo hutumika na kuboresha katika kuzalisha chakula hichi cha kuku wa lishe ikiwa bora zaidi?
Taka ambazo zinatumika ni mabaki ya vyakula kama nilivyosema hapo awali, lakini pia mizoga. Mabaki ya vyakula nikimaanisha matunda, pale unapomenya matunda mabaki yake ama mabaki ya vyakula, mizoga, ndege kafa, hivyo ndo unaweza ukaweka sehemu pamoja, na baada hapo vikishakaa pamoja kwa muda vinatupatia yale hiyo nutrition ambayo sisi tunaitaka.
Tunaelewa kwamba katika mazalia yote yale mabakibaki ya chakula kunakuwa na yale maji maji. Yale maji huwa mnayapeleka wapi? Ama mnayafanya ni kile chakula mnakiweka kikiwa kikavu ama kikiwa kibichi? Na kama kikiwa kibichi, hayo maji huwa mnayapeleka wapi? Na mnayafanya vipi ili yaweze kuondoka?
Okay. Vyakula tunapoweka pamoja, hatuweki kwamba kikauke ndo tuweke pamoja, no. Tunavichanganya sehemu moja vikiwa tayari, hata kama ni yani hata kama ndo watu wamemaliza kula, yale mabaki tunaenda kuweka pamoja. Baada ya hapo kuna maji maji ambayo yanatokana na vyakula hivyo, yale maji hatuyaachi yatuame. Katika kikaboni chetu kuna njia maalum ambayo inatoa yale maji nje, na yale maji tunayatumia kufanya watering kwenye mimea ambayo yenyewe yanakuwa kama mbolea. Unapomwaga yale maji kwenye mmea, mmea unakuwa kwa spidi sana.
Je, mabuu meusi ya chakula wa nzi yanafaa kama kutumika katika mifugo?
Ya, yanafaa.
Ni kwa nini?
Yanafaa kwa sababu yale mabuu kwanza ni chakula kizuri sana cha kuku. Pili, kuku anapokula mabuu yale, yani kuku anakuwa kwa haraka, lakini pia anapata mayai mengi zaidi, lakini pia inamtengenezea kuku, yani utumbo wake unakuwa strong zaidi. Na kuku pia yani ukuaji wa kuku unakuwa zaidi, yani kuku si unajua anataga mayai mengi, kwa hiyo anakuwa zaidi. Yeah.
Kabisa. Unashauri nini jamii? Maana jamii nyingi hususan kwanza kwa Tanzania hawajui kuhusiana na uzalishaji wa chakula hichi kilicho bora kwa kutumia njia ya kikaboni. Wengi wamekuwa wakitupa takataka ovyo, wanatengeneza vyakula, yale mabaki yakibakia huwa wanatupa mazalia na hawajui jinsi sehemu gani wa kuyapeleka na jinsi gani wayahifadhi ili kutumia kama faida yao bora iwe bora zaidi, bora bora na zaidi.
Unawashauri nini ili waweze kutumia njia iliyo bora kwa kutengeneza vikabuni vingi ambavyo vitawasaidia wao kuzalisha nafaka zilizo bora za kuwalisha kuku pamoja na kutengeneza na kufanya mimea iwe na virutubisho vilivyo vingi na kuzaa matunda yaliyo mengi zaidi?
Okay, mimi kama mimi na washauri wanajamii wenzangu, kwa sababu wanajamii wengi ni wafugaji wa kuku. Kwa hiyo ni bora tutengeneze sehemu maalum ambazo sehemu hizi tutazitumia katika kuweka mabaki ya chakula na mizoga, na mabaki haya pia tutatumia kuwapa kuku wetu, kwa sababu tunajua yani hii ipo automatic kwamba kuku unapomfungulia aende nje moja kwa moja anakimbilia ile sehemu ambayo kumetupwa vyakula, then anaanza kupekua pekua kutafuta nini vyakula. Kwa hiyo inapokuwa kuna sehemu special ambayo anajua kabisa akifunguliwa akienda pale inakuwa ni vizuri, kwa sababu hii pia inatutunzia mazingira. Tofauti na ile mtu unatoka zako tu na lisufuria umesonga lina maugari manyanyanyanya humo ndani unaenda unatupa. No, inakuwa sio vizuri. Yaani inakuwa kama vile ni kuchafua mazingira. Tofauti na hivyo unakuta tu mtu anamwaga shwa. Kwa hiyo inakuwa ile ni kuchafua mazingira. Lakini unapokuwa na sehemu special, unajua kabisa hapa hivi ni mazalia ni mabaki yale ya chakula, hapa hivi ni labda mavumbi yamewekwa vizuri, hapa hivi majani majani yamewekwa kwenye gardening. Kwa hiyo hii inakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri wanajamii wenzangu tutengeneze sehemu maalum kwa ajili ya kuweka hizi mabaki ya vyakula na mizoga ili kuku wetu waweze kula wawe bora zaidi, watage mayai mengi na tuwe na kuku wengi zaidi.
Unawashaurije wakitaka kusema ya kwamba wakiweka, umesema unawashauri kuhusiana na waweke vikabuni. Kuna ambao watasema tukitengeneza vile kutakuwa na harufu mbaya ambayo itakuwa inasambaa katika maeneo yanayowazunguka. Wape washauri na uwashauri.
Hii ipo hivi kwamba kwanza unatakiwa angalie na mazingira yako. Kama una eneo dogo kwa wenzetu ambao wamepangisha nyumba kama mimi, ile nahisi itakuwa si rafiki sana, lakini kama una eneo lako kubwa, angalia labda sehemu ambayo hii itakuwa ni sehemu ambayo labda watoto hawafiki pale, au labda si njiani kwamba mtu anapopita anaelekea ndani kwako anaona. Angalia labda nyuma kidogo ya jengo lako au sehemu ambayo ipo yani imejihide hide kidogo, alafu baada hapo unaweza ukatengeneza sasa kama kakisanduku fulani, au kama utachimba shimo zini ukaliwekea yani plastiki ili uweze kuchuja yale maji au hivyo yani.
Asante sana Bi Rehema, nashukuru kwa muda wako.
Karibu tena.
Tumemaliza programu yetu ambayo tulikuwa tunaelezea kuhusiana na kipindi hiki cha kutengeneza lishe bora iliyo ya kuku. Ulikuwa nami Mwanaidi Munisi, hadi wakati mwingine, asante.